Habari za watazamaji, watasauti na watasasoda. Hapa ni Pilipili Tamu. Nawakaribisha, hamjamboni. Nilikuwa nimelosti, hello, nilikuwa nimelosti kidogo. Na ni kwa sababu si kwa kupenda kwangu. Siwezi penda kupost, kulosti kwa mafansi wangu, lakini sida ni do. Na nilikuwa, lakini wacha kwanza niwaelezee mbona nilikuwa nimelosti kidogo. Ni kwa sababu ya kitu moja. Nilisikia niko na hizi kitu unasikianga feelings, yani ili unaenda hospitali, yani symptoms. Nikasikia yani nasikia kwenda kunyamba, yani mnyambisi anataka kuendelea kuachilia kunyamba, lakini nikienda kunyamba badala nagundua yani nagundua yani boxer imewet, yani nisha melt kwa boxer. Nikachukua miguu yangu nikaenda hadi kwa hospitali ambayo iko karibu na sisi, hospitali ambayo inaitwa Mtuti Herbal Clinic. Ndipo nikaelezea yule daktari nilimpata hapo ambaye anaitwa Daktari Kinuthia, akaniambia niko na hypothalamus posture. Hypothalamus posture ni ile ugonjwa ya kusika mtu, ya kukosa simu, ya kukosa kupata feelings ya kuingia mtandaoni, ya kukosa simu mzuri ya kupost, ama ya kuwa uko na kaspace kidogo na unataka video zote za hii dunia na bado unataka muziki. Inakusungusanga akili sana hiyo. Yaani kila ukienda unapata mtu wako na music mzuri, unafuta ile kitu ulikuwa nayo. Yaani nikaambiwa na yule daktari niko na hii kitu ya our content creators, yani uko na small space in your phone without good quality camera, lakini your mind is setting to shoot international videos. Yaani hata space bwana, yaani video zangu bwana hata sikuwa na record vizuri. Sababu niko sitapata space ya nyimbo, sitapata space. Lakini sasa daktari akaniambia niko na hypothalamus posture ambayo nina meza dawa na nitakuwa mzuri one by one. Alafu pia ng'ombe yetu nimesahau kuwaambia bwana. Ilikuwa imegojeka bwana, tukaita nini? Hawa veterinary, ya veterinary. Veterinary akakuja akatuambia iko na low lipido. So pia nimekuwa nikishughulikia huyo ng'ombe wetu. Yes. Ni mimi bwana, sinamwambiaga hapa ni Jackcure Pilipili Tamu manze. Ya, alafu sasa unajua nini, shosho bado alikuwa anataka kuwasalimia kidogo.
Watazamaji, na msalimu mzuri.
Sasa nataka huyo shosho mwingine aongee.
Nataka niwaambie watazamaji, muweze kusupport na kusubscribe kwa huyu channel ya Pilipili Tamu. Sababu nitakuwa nakuletea vitu moto moto. Ni Shosho Pilipili Tamu, usisahau. Asante, subscribe Pilipili Tamu.